Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalam ala man la nabiyyan ba'da. Ikhwata al-iman wal islam, awalan usikum wa iyaya bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan wa in kana kasia. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu katika imani, nichukue fursa hii, jambo la mwanzo kabisa lilokuwa bora kuhusiana ni kumcha Mwenyezi Mungu na kutenda ibada kwa bidii. La utla fil ibada, hakuna likizo katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Na amali ya mwanzo itakayohesabiwa siku ya Kiyama, Mtume anasema rehma na amani ziwe juu yake, awalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyama as-sala, cha mwanzo kitakachohesabika siku ya Kiyama ni mtu kutizamwa anasali, ana sala ngapi, na ikionekana hizi sala hizi zimekamilika, basi amali zake zingine zote zimekamilika. Na ikionekana hii sala ina mapungufu, basi huyu mtu na mambo mengine pia yatakuwa na mapungufu na atakuwa amefeli. Kwa mfano, ibada ya sala imechukuliwa ni sehemu ya kichwa katika mwili. Mwili ukikosa kichwa, basi kwa kweli mwili huu hauwezi ukataharak. Na asoswali pahala pake ni pabaya sana. Na hili jambo la kuswali halina wakala, halina usaidizi. Jambo la kuswali, angalau hizi ibada zingine waweza ukasaidiwa tena kwa dharura maalum. Mama yako ni mzee hawezi, waweza kwenda kumwendea hija kwa nia yake na hija hiyo ikakubalika. Mtu anaweza akafa na deni la saum ya faradhi kama hii Ramadhani, anasema Mtume, fasama waliyuhu, atalipiwa na wali wake na jamaa yake wa karibu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo twaweza kusaidizana katika kheri, lakini jambo la sala halina msaada. Miidamu akili yako iko sawa, swali. Sala haina dharura ya ugonjwa. A'dharu salati ithnani, nyudhuru za sala ni mbili tu, na hizi nyudhuru zenyewe hazisababishi bado mtu kuacha ibada ya sala. An-naum wan-nisyan, ni kulala na kusahau. Utakapolala ukapitiwa, hutiwi lawama, lakini utakapoamka sali, ndugu yangu, swali, hata kama utasali qadha, kwani kusali qadha, sala iliyopitiwa na muda wake, kuna adhabu, lakini haifananiki na ile kuacha kabisa, kwa sababu anayeacha sala kabisa anahesabiwa kuwa ni kafiri. Lakini pia na kusahau, kama umesahau kweli, ukikumbuka swali muda uliokumbuka, hata kama ulizisahau swala 100, ukikumbuka ziswali swala hizo, na sidhani kwamba utasahau swala zote hizo ikiwa wewe ni mpenzi wa Allah na unajua kusudio lako la kuumbwa kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hawajaumbwa majini na binadamu isipokuwa lengo ni kutenda ibada. Baada ya nasaha hizi, lakini bado tuendelee kujiweka sawa kwa ajili ya Ramadhan Karim. Tufunge, tutoe sadaka na zaka, lakini tufunge na tufuturu na vyakula vya halali na tufuturishe watu pia, lakini pia tujiandae na qiyamu Ramadhan, kuidiriki itikaf pamoja na masiku ya Lailatul Qadri yatakapofika.
Lakini pia tujiandae mapema na zakatul fitri. Hata leo waweza ukaitoa zakatul fitri saumu ya kwanza, lakini anapendeza zakatul fitri ikawa ile siku ambayo kesho tutaftari. Na kila unachokimiliki waliokuwa chini yako waandalie zakatul fitri. Hata kama mtoto atazaliwa magharibi, kesho ni Idi, anayo zakatul fitri. Zakatul fitri ina umuhimu sana. Kuna baadhi ya watu ana uwezo wa kuitoa zakatul fitri, lakini kwa visingizio hafifu tu hataki kutoa zakatul fitri. Mfano, an-nadharu bishahawati, kutizama kwa matamanio kuna haribu saumu ya mtu. Sasa kama kuna haribu saumu ya mtu, basi inaweza ikawa kwa dharura, mtu akadanganya amejisahau, ikawa saumu ina pancha pancha. Sasa hii zakatul fitri pia inasafisha saumu yako. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina umuhimu, lakini tusidanganye kwa maksudi, tusitizame kwa matamanio kwa maksudi eti mbele yetu ipo zakatul fitri. La, ni kitu muhimu sana. Pamoja tuko ndani ya mwezi mzuri, mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani wallahi unatosha kuwa fahari, kwa sababu unzila fihi alquran, ni mwezi ulioshushwa ndani yake Qurani. Lakini mwezi wa Ramadhani unafaa kuonewa fahari kwa sababu ni mwezi ambao ndani yake Qurani kushushwa, lakini ni katika sha'airillah, katika alama kubwa za Mwenyezi Mungu, katika hurumatillah. Lakini mwezi wa Ramadhani ndani yake ni mwezi ambao kila jema hulipwa kwa alfu na ziada, kila kitu huongezeka mwezi huu wa Ramadhani. Adai islam, maadui wa Uislamu, wallahi wanajua qimatu Ramadhani, heshima ya Ramadhani wanajua. Na usipokuwa makini utaona kwenye mitandao ya kijamii kama TikTok, sijui nini, Facebook, unaona zinaachiwa zile picha chafu chafu, mbaya mbaya, hasa kipindi hiki cha Ramadhani. Adai islam, maadui wa Uislamu wanaojua thamani ya Ramadhani. Angalia hivi sasa kumetokea ya mambo ya qaumu Lut, ya liwati, mambo ya ushoga, ubasha na ushoga yameanza Shaabani, kwa sababu mbele yetu kuna Ramadhani. Kwa nini wasisubiri kwanza angalau Ramadhani ikapita? Wanajua thamani ya Ramadhani, ndio maana wanaamua kuinajisi Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani ishafika, tutangaze sasa ushoga, watu wa ndoa jinsia moja, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo maadui wa Uislamu wanajua fahari, wanajua heshima, wanajua izza ya Ramadhani alkarimu, insha Allahu khairi. Nikome hapo, lakini nije upande wa pili inshallah. Ijumaa ijayo niko na khutba pale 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 Songea Shauri Moyo. Nafikiri nitaenda kuzungumzia sharafa ya mwezi wa Ramadhani. Jambo la kwanza, ndugu yangu mtizamaji, nimekuja ndani yake na tiba zetu za kiasilia za kisunna. Uislamu kila sekta umo. Uislamu kila sekta umo, na Uislamu umetuelekeza jinsi ya kula, jinsi ya kulala, hata umetuelekeza tukiumwa tujitibu vipi. Leo sitoelezea kuchambua dawa zinatengenezwa vipi, nitaelezea tu inshallah, dawa hii dawa hii itasaidia hiki, kwa sababu nishazichambua sana. Kwa hiyo wale wanafunzi ambao wanakuwa na peni na kalamu leo kidogo wanipe udhuru insha Allah. Kwanza tuingie mtihani wa maibilisi, mashetani, majini, vibwengo. Hivi vinasumbua sana, na naomba nichukue fursa hii. Hivi mwajua kwamba hakuna mtu spesheli amekingwa na masi za mashetani? Sasa nisikilizeni. Juzi nilitoa darsa kwa familia yangu. Mi kila ikija Ramadhani alfajiri huwa nafanya darsa kwa ailati, familia yangu. Tulianza juzi Suratul Fatiha, lakini tukaingia Qul a'udhu birabbin nasi ujumbe wake na Qul a'udhu birabbil falaq. Tukaanza kutafsiri mambo ya husda na jinsi gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alijaribiwa na mambo ya kichawi. Mimi nilikwenda safari hii nchi ya Kenya, Mombasa. Nilipofika kule Mombasa, nisikilizeni uzuri ndugu zangu. Nilipofika kule Mombasa, Alhamdulillah, kuna pahala nilipanga kwa ajili ya kulala, sikulala hotelini. Nilipata nyumba kwa ajili ya kulala karibu na mjini pale. I'm finished. Baada ya kuipata nyumba ile, kuna furnished kule au unfinished kule, ndio zilivyo. Tukapata eneo hilo, nikapumzika, lakini nilikuwa najua ni mimi peke yangu. Kwa kweli nyumba ile itakuwa ina majini kweli kweli. Nilikuwa natingishwa na manjozi mabaya, manjozi mazito. Nikasema hivi nini? Nikajaribu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, zinazidi mpaka nisimame niombe dua, mpaka usiku nikaamka nikahisi kusisimkwa. Nikasema ala, jini ataka kuniingia mimi. Nikafanya adhkari nyingi sana, ile hali ikatulia. Kumbe sio mimi peke yangu. Nilienda na mama yangu, naye akanambia mbona naota sana mandoto mabaya. Haya, na mtoto wangu naye akasema, na mke wangu naye, afu na kitoto kidogo alhamdulillah nimepata, chashtuka shtuka chalia, mpaka ile nyumba nikaichomea dawa zetu na kusoma, ndo ikawa ina utulivu. Nikawafikiria sana wale wapenzi wanaosema shekhe, tumeihama nyumba yetu kwa sababu ina misukosuko kadha wa kadhaa. Basi nilivyoondoka pale basi tukaenda sehemu, nikaoneshwa na ahli yangu pahala. Sasa yeye ni mtu wa Mombasa, asema unaona ile nyumba, nimeona jumba kubwa Sheikh Omar kule Mombasa. Ukipita sehemu inaitwa wapi? Kisauni. Kisauni, lakini kuna sehemu nyingine nilifanyaga mhadhara. Sawa. Sio Barsheba. Kuna pahala nishasahau jina. Nishasahau, lakini hapo Kisauni kuna jumba kubwa halina wapangaji akhi. Akanambia waona ile nyumba hakuna anayekaa mle, kila anayekaa vitisho vizito wanakimbia. Basi nilivyorudi hapa Dar es Salaam, kuna hali mbili ambazo si kawaida yangu kuwa na mimi hizi hali. Hali ya kwanza, anajihisi kama kidogo nina hasira, japo na control, lakini naumia kwa jambo dogo. Lakini jambo la pili, naona jambo dogo tu linanisawijisha na kuwa na wasiwasi nalo. Mbona nakuwa hivi? Mbona sijiamini sana bwana? Nikasema sawa. Sasa jana nilivyo realize nikasema inawezekana nilivyotoka kule kuna masi zimenigusa. So sisi tulienda ishu kubwa kwenda kuchokoza majini walokuwa na watu. Tena inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata kuna mtu mmoja ambaye ni mwanaharakati, hivi juzi juzi alifanya pahala muhadhara wake. Alipofanya muhadhara wake mwanaharakati huyo, habari niliopewa, basi akasukumiwa dudu pale pale, akashindwa kuzungumza, akashushwa, akasafirishwa kwao, kafia njiani. Yani alitahiniwa na sihiri pande za huko kwetu Tanga huko. Angalia haya mambo haya hayana cha mwalimu wala nini. Sasa nikahisi nina wasiwasi. Ni jana tu Sheikh Omar, baada nyie kuondoka jana usiku nilivyofutari hapa, nilipanga nikasali kwa Sheikh wakati au nisalie hapa haka tarawehe. Nilipania sana, lakini nikasema hii hali ya kujihisi wasiwasi na ghadhabu, kuna usalama kweli? Basi mimi nikaagiza nichemshiwe maji niwekewe na makaa ya moto. Nilivyowekewa Sheikh Omari, nikachukua dawa hii hapa, mafuta haya, lakini nikachukua hii dawa inaitwa Ibtalu Sihiri, nikachukua pamoja na hii sihiri ya Shiqiyu Bukhuri. Hii ninaweka kwenye makaa ya moto, hii nikaweka kwenye maji, ule mvuke nikawa naumeza, nikajikuta nabeua. Na mtu ambaye anabeua ni mtu ambaye ana chembe chembe za sihiri. Nilishangaa nikasema, wewe unashangaa kwani mtume hajarogwa? Basi nikajifukiza mpaka nilimwambia mama, njoo tukae sasa, ule moshi anaona mkali wakimbia pia. Shekhe utaumia. Nikamwambia bora niumie, lakini hiki ninachokiona siamini. Haya vitu vitaka kunichezea mimi. Basi nikajifukiza jana ile usiku. Huyu mwanangu Uzaifa ni shahidi, naye alijifukiza.
Naye kichwa kilikuwa kinamgonga gonga tokea turudi huko, kikaa kimeacha. Mara nyingine naambia kizunguzungu, si mmeenda kuchokoza majini bwana. Basi nikapaka haya mwili mzima, nikalala nayo. Mashallah, nimepata usingizi mzuri. Yani na leo najiamini, yani naona naweza kupigana hata na jabali, sihisi hofu hofu wala ile ghadhabu. Tuko ndani ya gari, Sheikh Saimu tu hakusikia, lakini kuna kijana amenikosea sana, lakini sikupaniki, niko ndani ya gari. Nilipokea simu, tunashuka msikiti wa Morogoro kusali dhuhuri pale. Basi kuna kijana mmoja amenikosea, nimepigiwa simu imenyong'onyesha, lakini hata sisikii ile ghadhab ya hivyo. Sasa, haya basi inshallah atajua mwenyewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena nimetuma watu wengine wamalizane naye, mimi sitaki kumhukumu. Niko level. Sasa kuna watu haya ndio maisha yao, hasira, tabu, tafrani, dhiki. Kwanza nimemshukuru Mwenyezi Mungu, hizi dawa hizi sina tamaa tu, lakini vile vilivyonisaidia ningesema nzizidishie bei, lakini siko na tamaa hiyo, ila nimekuwa mutayaqana kwamba najua zinasaidia watu, lakini ile yakini imezidi, kumbe watu wanaokoka. Na asili ya ukweli ndio hivi kwamba eti mtu anatengeza dawa lakini akiumwa anaenda kuuliza dawa za watu wengine. Ina maana wewe unatibia nini? Mfano, siku miongoni mwa siku alikuja mtu wala simtuhumu, akaja akaniambia, shekhe bwana, naomba unifanyie dua. Alikuwa na matatizo, bwana, mimi nina shida hii shida hii, afu mimi na mke wangu hatuna uzazi. Alafu pale pale tunaongea nikasikia kasema vipi tena? Nikamwambia ambia mimi ni mtaalamu, ni mtaalam witch doctor, mimi mganga kienyeji. Nikamwambia sasa wewe mganga, huyu mke wako umeshindwa kumtibia. Maana akasema mke wangu ana maji. Wapi bwana shekhe, tunatafuta riziki tu, wewe nisaidie. Alifarijika sana, lakini nikamlingania nikamwambia sasa utakuwa unafanya dhulma kwa sababu usifanye kitu hukiwezi na watu wanatoa pesa zao. Na hata zamani nilikutana na bwana mmoja mkubwa Tanga huko, ametokea Mombasa, akaja na familia yake na akanipa sadaka vizuri. Sema shekhe, niombee dua nitibie matatizo yetu, kama tuna mashetani tufungue vifungo. Mimi nafanya kazi Mombasa bwana, lakini mimi huko ni mganga huko, lakini si unajua ndio hiyo swi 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 napata maisha. Allahu akbar. Tena sema nina watu hivi, lakini tiba yake ndio hiyo swi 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 swi. Ambia nina sura zangu maalum, tabatiana na kul huwallahu na suratu finnuhu. Nikamwambia shekhe, sunna tu suratu finnuhu hakuna hiyo finnuhu, sura gani hii? Ambia basi ni hiyo swi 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 tu, lakini wanapoa poa tu na hiyo swi swi swi. Bwana, haya kazi ipo shekhe. Sasa unaonaje hapo nitakuwa sina vifungo vifungo? Mganga huyo. Sasa jana nimejiopoa, nimefurahi, nikamwopoa mama yangu, nikamwopoa mke wangu na kibinti changu kidogo na kijana yangu huyu wa kiume, alhamdulillah. Kwa hiyo safari hii Mombasa naona tulitaka kujaribiwa kidogo, kwa sababu madudu yako haya, na hili si la kushangaa. Sio naona kama huyo ndugu yetu amepoteza maisha kwa sababu ya hizi sihiri. Kwa hiyo hii kazi pia jamii ijue ni kazi ngumu, ni kazi nzito. Sasa haya matatizo ya maibilisi haya, dawa hizi tunazo. Kwa ishu ya majini kuna pisi 8, kuna ya kutoa uchawi, kuna ya kuweka kinga, kuna ya kuweka mwili ukawa vizuri. Basi matatizo ya maibilisi kupandisha pandisha na nini, kuwehuka, mandoto mabaya, watoto kushtuka, dawa zake ziko hapa pisi 8. Inshallah kheri. Ukichukua moja ni nafuu, ukichukua mbili ni nafuu, ukichukua zote, yani ndani yake kuna ya kinga ya nyumba iko ndani yake, hizo hapo. Dawa nyingine za pili ni dawa mbili muhimu. Dawa inayosababisha matatizo ya kukojoa kitandani watoto na watu wazima, na dawa nyingine inaitwa Wasilatul Fahami. Hizi hapa, hizi ni kwa ajili ya kumbukumbu, maradhi ya kusahau mabaya na maradhi ya kukojoa kitandani. Inshallah hizi ukizipata mambo yatakuwa mazuri. Kundi jingine la dawa ni dawa ambazo zinatamaniwa na wengi, na hizi dawa ni nzuri sana.
Dawa za kupunguza matumbo makubwa, vitambi. Vitambi, lakini weight, uzito mkubwa. Uzito mkubwa, mtu una kilo 100, 150, si nzuri. Mara nyingine unapata maradhi baridi. Kuna dawa inaitwa Siman na Hububia. Hizi hapa ni kwa ajili ya kupunguza uzito na unene, hizi dawa hizi. Lakini juzi iliingia dawa nzuri ambayo inaitwa Aadakun, ambayo ina mmea unaitwa shimari. Kwanza unanukia na ni kiungo kizuri sana. Hii ina kombaini zote hizi, lakini ukiwa mnene, ukiwa na uzito, hizi waweza ukazitumia, ndugu yangu mpenzi msikilizaji. Dawa za mwisho kwa siku ya leo ni dawa kwa ajili ya kutoa sumu mwilini. Kutoa sumu mwilini. Mwili ukiwa una sumu, unaweza ukawa unatumia dawa nzuri lakini usipone. Kuna dawa inaitwa Tarjimu Saqima. Atarjimu Saqima ni dawa ambayo ni kwa ajili ya kuondosha sihiri mwilini. Atarjimu Asaqima ni dawa inaondosha sumu mwilini. Lakini dawa ya pili inaitwa Ad-Dukhan. Hii ni dawa kwa ajili ya kujifukiza, kujiponyesha malaria, typhoid kwa njia ya mvuke, steaming. Lakini pia kujisikia shwari, kuondosha kichwa kinachouma, kipanda uso. Lakini dawa nyingine, mara nyingine mtu zile sumu zinatokea mpaka usoni, uso ukao na machunusi au na mabakabaka pamoja na utangotango, basi pia kuna mafuta ambayo yanaitwa Nashurun pamoja na lijildia kwa kesi za mba na vitu vingine vingi. Inshallah kheri, tumezieleza hivi kwa sababu muda nao hauruhusu kueleza kitu kimoja kimoja, na kwa leo tutakomea hapa. Tuseme tu kitu kimoja, nasaha za mwanzo zile kuhusiana na Ramadhani na kujitahidi kiibada tusizisahau. Na nizidi kusema kwamba tutakiane kila la kheri, tuombeane dua. Niombee ndugu yangu, na we pia ninakuombea. Lakini naomba tusameheane, kwa sababu sisi ni binadamu. Alkamalu lillahi wanuksani lilmakhluqi. Mapungufu ya mimi na wewe, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inaweza kusema no one is perfect, hakuna alokamilika, tuna mapungufu mengi. Tusameheane, tuombeane dua na tupendane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. La mwisho, hizi dawa hazijaandaliwa kwa sababu ya Waislamu tu, ni uchoyo, na Uislamu wetu ni mpana, Uislamu wetu hauna uchoyo. Kwanza tunakukaribisheni katika Uislamu wale ambao si Waislamu. Uislamu umehimiza kuishi na majirani hata si Waislamu. Uislamu umehimiza kuwasaidia hata wasiokuwa Waislamu. Uislamu umehimiza tuwatendee haki viumbe wa Mungu bila kujali sisi wametufanyia nini, tuwafanyie uadilifu. Kwa hiyo wasiokuwa Waislamu taban vivyo hivyo nao wanaruhusiwa kuja wakatasadaka wakatumia dawa hizi na zitawasaidia. Na Wakristo ni jirani zetu, hatuna uadui nao, na wengi wanakuja wanachukua dawa hizi. Na washukuru sana kwa kweli Wakristo, na washukuru na dua ninayowaombea Mungu awape uongofu wawe kama sisi. Ni watu wazuri, wanakuja kwa njia nyingine wanatuunganisha na sisi, tunapata pesa pia kutoka kwao, nasi tunapata nguvu ya kusimama kuhubiri, kuita vyombo vya habari kama hivi. Kwa hiyo pia kwa njia moja ama nyingine maisha yanashirikiana, tunasaidizana. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na awaepushie na kila la shari. Tunakaribisha pia katika bidhaa zetu hizi, na Watanzania wote kwa ujumla karibuni vile vile. Lakini pia sambamba na hilo, na waliokuwa mbali katika nchi mbalimbali tunawashukuru, wanatuunga mkono, waendelee kupeana habari juu ya dawa zetu hizi, na tunatoa ruhusa yule ambaye anaweza kuzishare akaziingiza Instagram. Wengine hatuna utundu sana wa kupeleka huku na huku, wazipeleke kwa njia ya uadilifu na Allah atawalipa. Mwenyezi Mungu atusaidie na atulipe malipo ya kheri fi dunia wal akhirah bifadlillahi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.